Ni mgombea diwani amekataa kulipa.
Wananchi katika kata ya Murieti iliyopo mkoani Arusha wameiomba serikali kurekebisha barabara inayotokea katika eneo la Kimara Mwisho kuelekea kwa Patel, ambayo wanaeleza kwamba kwa kipindi cha muda mrefu zimekuwa zikitolewa ahadi ya kutengenezwa bila mafanikio.
Kwa majina naitwa Peter Mole, ni mkazi wa Murieti. Hatuna barabara, viongozi hawapo. Tunasikia tu viongozi. Kiongozi mwenyewe sio anaishi Ngarenaro. Hatuna kiongozi wala barabara na yenyewe imekatika. Jana jioni hapa watu magari tumefanya kuyavuta na cheni. Viongozi hawapo, milima ipo hapa, mlima Murieti hapa, mlima CCM iko na ile mlima Ginai kule iko chini. Hatuna barabara. Viongozi kama diwani wetu hapa sasa hivi hatumjui, hatumuonaji. Barabara tumefunga hii mara ya pili. Tulifunga wakizungumzia kwamba Mbise atengenezi, Mbise atengenezi. Sasa hivi amekuja mwingine tena, huyo naye ndio kabisa hatumuoni. Milima sana sana wanasema ni ya serikali kwa sababu kwanza tunasikia kwamba kila wiki kuna gari moja linalotolewa, lakini sasa hatulioni. Angalia nyumba ya yule mama pale jioni, maji ilijaa mpaka ndani. Inamhamisha tukisema huyu diwani anayesemekana diwani haja alitazame, angalia kule.
Kimbie. Tulia. Hizo ndo kero.
Kero yetu ndio hiyo tu, barabara hatuna, milima tunayo, milima imeisha, mlima Murieti, sisi nani Murieti hapa imeisha.
Hizo ndo kero za
Tukisema tu tuna maendeleo, maendeleo gani? Watu wana juzi kulikuwa na dereva mmoja wa pikipiki alianguka, alikanyaga kwenye dimbwi maji akamwaga mikate 100 ikaenda kuliwa na kuku. Yaani hiyo iliishia kama danganya toto. Yaani kama wananchi tumedanganywa sisi kama kwamba tutaambiwa tu kwamba barabara itatengenezwa, ni danganya toto. Sisi tunachotaka kufunga kwetu barabara ni barabara itengenezwe na ni amani, hatuna ugomvi, ni amani. Tunachotaka sisi ni barabara ikae vizuri. Manyumba ya watu kule maji yanaingia ndani. Kwa nini? Na uongozi tunao, tunasema tuko sasa sisi ni raia wa wapi jamani? Wananchi wanabebwa kwa watoto wetu sasa hivi wanashindwa kwenda mashuleni. Na mwanafunzi akifika shuleni anachapwa na mwalimu. Kwa nini ukuja? Kisa maji imejaa barabarani na milima ipo karibu kabisa. Waandishi wa habari, ili lifike kwenu, hii ni kilio kwetu. Hatuwezi kunyamazia kitu kama hii, kuifumbia macho wakati tunaona barabara hii milima ziko mitatu hapa, na kila wanasema kila wiki gari moja linatolewa kwa ajili ya barabara, inaenda wapi? Sisi tunachotaka tu huyu diwani aje alitazame ile barabara kuliangalia barabara. Watu wanachukuliwa na maji, watu wanachota maji ndani. Ukienda pale kwa mkuu wa mkoa maeneo ya Sojema, mtu anachota maji na ndoo ndani. Yaani amezingirwa na maji barabarani pale pale. Hakuna mitaro. Haifai kabisa. Ukija hii inayetoka kwa shangazi kwenda Morombo, kwa ile kokoto special ya gharama imeenda na maji.
Langu naitwa Hafsatu Isa Mshiragi. Hapa napata changamoto ya maji.
Wewe ni mkazi wa wapi? Unafanya biashara gani?
Mimi ni mkazi wa
Elezea. Anza upya. Jina lako ni nani? Unafanya biashara gani? Hapa ni nini? Ehe, ngoja.
mimi hapa jina langu ni Hafsatu Isa Mshiragi. Naishi Pateli, naishi Morombo Pateli. Kero yangu kubwa ni madimbwi ya maji. Mvua ikinyesha kwenye biashara yangu, yani sifanyi kazi, wateja hawaji. Ni kwamba nikipika chakula kinabaki, nawapa kuku, hakifai tena kuuza. Yaani ni kwamba kwa sasa hivi hata kufanya biashara sifanyi, nafungua tu ili mradi, na nategemewa na watoto, nawasomesha watoto, ndio hivyo ni changamoto.
Kwa mfano kama leo umefungua.
Tumefungua ila ni chakula cha jana hakifai hata kumuuzia mtu.
Hapa tuko mtaa kwa Pateli. Mimi ninaitwa Esther William. Kero yangu kwa tunanyanyasika ni matope kila mahali. Yaani sisi hata asubuhi unaamka uende ukatafuta riziki unakosa kwa ajili ya barabara zote ni mbovu. Sisi kila mwaka tunateseka, sio mvua tu. Kila mwaka sisi tunateseka. Miundombinu ni mibovu huku kwa Pateli. Barabara zote mpaka hadi Kilombero kule zinakuja, lakini yani zinaishia tunaachwa kule kwa teleza ndio tunaachwa huko. Kwa hiyo tunaomba barabara zitengenezwe jamani, tunachoomba si ndio hicho tu.
Jina langu mimi naitwa Idi, napaki hapo Kimara. Mvua ikinyesha hapa kuanzia Kimara hapa mpaka mwisho wa mpaka hospitalini hapa hafai. Mfano kama dimbwi kama hili hapa hivi. Nikija hapa na bike nikisimamisha hapa bike kukuvusha mpaka pale hivi mbele hapo hivi kwenye hizi nyumba hapa. Buku mbili unachora yeye. Pita hapo. Kama una buku mbili sikuvukishi hapa.
Barabara kuanzia pale Kimara ni maji nzima hii, hauoni hata sehemu ya kupitisha bike, ni maji nzima. Unamwambia mteja shikilia keri hapo nyuma, nyanyua miguu juu, usiloane miguu. Nikimfikisha hapa unaona paka huku ni maji inajaa paka huku pembeni huku maji imejaa hapa top. Buku mbili paka pale. Kutaki babani hapo chora tu hapo yenyewe ndo staili kama hivyo yenyewe brother. Kuongezea hela we nivushe tu. Kwa sasa inabidi aongeze hela ili nimvushe kwenye hili dimbwi hapa. Maana nikimwacha hapa hivi hataweza kuvuka. Yani sisi yani tunatuambiaga tu tutatengeneza staili yenyewe ndo kama hivi.
Alipotafutwa meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA mkoani Arusha alieleza kwamba kwa sasa serikali bado haijapata bajeti kwa ajili ya barabara hii, huku akiwataka wananchi kuendelea kusubiri wakati swala hilo likiwa linashughulikiwa.
Bado hatujapata fedha kwa ajili ya kuweka hiyo mitaro, lakini tunaendelea kufuatilia hizo nani budget, ikifika tutawawekea mitaro. TARURA jiji wana mtandao wa barabara zipatazo kilomita 700 na kitu. Sasa kama kila barabara wakilalamika, manake hatuna bajeti ya kuweza kutengeneza yote kwa wakati mmoja. Tunatengeneza kwa vipaumbele, na vipaumbele wanaviandaa wao na madiwani wao wanapitisha, sio sisi TARURA. TARURA sisi ni watekelezaji tu. Kama haijapata bajeti, manake tunaendelea kusubiri. Sasa hivi tunaelekea tunapitisha bajeti zetu kwenye mabaraza ya madiwani. Kama itapata kipaumbele kwenye kuwekewa mitaro kwenye nani bajeti hii, tutawekea kwenye bajeti, lakini assurance nzuri ni tusubiri bajeti zikamilike ili tuone kama itapata kipaumbele cha kuwekewa. Sasa na wakitumia lugha tukiwadanganya kama watoto, hizo sio lugha za kiungwana, kwa sababu bajeti hizi ni za kwao na tunaziandaa kwa kushirikiana nao. Sasa wanaposema sisi tunawadanganya kama watoto, hizo lugha sio za kiungwana sana, lakini sisi tunachojua tu kwamba fedha ikipatikana tutawatengenezea hiyo mitaro.